Qala, akaendelea kumwambia fa akhbirni anil iman, nijulishe kuhusu iman. Qala, akasema an tu'mina billah, ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na uamini qadari khairi zake na shari zake, khairi zake, khairi za Allah, wa sharrihi, na shari zake huyo mtendaji, sharrul amil, shari za mtendaji, sio shari za Allah. Allah hana shari. Au wa sharrihi, na shari zake, shari ya kile kilichokadiriwa, sio shari za Allah. Shari za Allah, Allah hana shari. Wa sharru laysa ilaika, na shari hazielekezwi kwako wewe, huna shari, wewe una mazuri matupu. Anatoa tanbihi, kuna maneno ya sasa hivi watu wanaambizana ambizana, huyu wewe huna baya. Asiye na baya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwambia mwanadamu mwenzako katika hali ya kumsifia fulani hana baya, hana baya, maneno ya kijahilia watu wanaigaiga. Hana baya vipi? Hal huwa malakun karim, ni malaika mtukufu? Sio malaika mtukufu, yeye ni mwanadamu katika wanadamu ambao wanakosea sana. Kullu bani adama khata, amejaa makosa huyu. Vipi hana baya? Haiwezi akaambiwa mtu hana baya, haswali swala tano, huyu hana baya. Kwa hiyo kutokuswali si baya. Shari hazielekezwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Jibril akatajiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama nguzo ngapi za imani? Nguzo sita za imani. Na Qur'ani imetaja pia nguzo sita za imani. Aya ile ya amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna, aya 285 ya suratul Baqara imetaja baadhi ya nguzo za imani. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi, ya kwanza, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Nguzo ngapi zimetajwa kwenye aya hii? Nguzo nne za imani. Allah akataja tena nguzo za imani katika sura hiyo hiyo Al-Baqara aya 177, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, nguzo ya pili hiyo, wal malaikati, nguzo ya tatu, wal kitabi, nguzo ya nne, wan nabiyina, na manabii. Nguzo ngapi aya hii imetaja? Kadhalika imetaja nguzo tano. Imebakisha nguzo ngapi? Imebakisha nguzo moja. Na aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Nguzo tano katika sura An-Nisa aya 136. Imebaki nguzo ya sita ya qadar, imetajwa na suratul Qamari aya 49, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Hizi nguzo sita za imani katika Qur'an. Na imani ni kauli na amal. Imani kwetu sisi ni qaulun wa amal. Kuna wanaosema iman qaulun wa amal, kuna wanaoongezea wanasema iman qaulun wa amalun wa i'tiqad, kuna wanaosema iman qaulun wa amalun wa niyya, na zote zimebeba maana moja. Ukisema iman qaulun wa amal, imani ni kauli na ni amal. Amal imeingia amali ya viungo vyako, amal imeingia amali ya moyo, ndiyo nia, ndiyo itikadi. Ukisema imanu qaulun wa amalun wa i'tiqad, utakuwa na maana imani ni kauli, imani ni matendo yanayofanywa na viungo vyako, wa i'tiqad na itikadi unayoitakidi kwenye moyo wako. Vitu vitatu hivyo viko pale pale, ni sawa na kusema imanu qaulun wa amal vile vile. Na ukisema imanu qaulun wa amalun wa niyya, ina maana hiyo hiyo. Tumeelewana vizuri hapa? Naam. Yazidu wa yanqus, inazidi na inapungua, inazidi kwa taa na inapungua kwa maasi. Na dalili zake ni nyingi kwenye Qur'an na ni nyingi katika hadith, na wamepotoka watu kwenye taarifu kama hizi kuiarifisha imani. Kuna wanaosema imani haipandi wala haishuki, Imani ya muovu katika umma huu ni sawa na imani ya mwema katika umma huu. Wako wenye kuitakidi itikadi hizo juu ya imani, sio muda wao.